Baada ya Harmonize kumnunulia zawadi ya gari aina ya Range Rover aliyewahi kuwa mpenzi wake Kajala Masanja na kuweka wazi kwamba haijalishi zitakuja ngapi nyingine na kutengeneza maneno mengi ya kuwa haoneshe kadi ya gari, watu wengi wamekuwa wakioji hivyo kwamba Harmonize kama ni kweli amenunua hiyo gari kwa ajili ya Kajala, basi aoneshe hiyo kadi ya gari. Na Harmonize leo kupitia Insta story yake pia ameweza kushare hiyo kadi ya gari na inaonyesha kwamba imeandikishwa jina la Kajala Masanja. Sasa comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hilo, lakini haitokushangaza kumuona Baba Levo Pro Max Chawa pia akipinga chochote kinachohusiana na Harmonize, cause sio mara ya kwanza wala haitakuwa mara ya mwisho kwa wawili hao pia kuweza kupingana, na tunafahamu kwamba hawaivi na wapikwi chungu kimoja. Sasa leo kupitia Instagram page ya Baba Levo ameweza kupost maneno yaliyoandikwa kama fake fake fake, na huu ni mwendelezo wa vita ya maneno kati ya wawili hao ambao hawaivi chungu kimoja, na kumekuwa na comment nyingi sana kwenye page hiyo ya Baba Levo ambayo ameonekana kuwa akipinga kila kitu ambacho Harmonize amekuwa akikifanya. Ameweza kuandika maneno hayo na kuisindikiza na caption ambayo imesomeka kama: dada usiingie mkenge, nimeongea na watu wa TRA wameniambia ni feki, wametengeneza stationari Mwenge. Aliandika hivyo pia Baba Levo kupitia Instagram page yake. Kumekuwa na comment nyingi sana ambazo zimeweza kushuka pia kwenye hiyo page, lakini Baba Levo pia ameweza kuiambatanisha post yake hiyo na emoji kama za kucheka hivi, ama pia akaweka hashtag MMK mdhibiti mkuu wa kiki. Hiyo ni caption ambayo ilikuwa imeandikwa pia na official Baba Levo kupitia page yake ya Instagram. Sasa Stan Bakora akashusha pia comment pale kwenye hiyo page na kaandika utakuja kuumbuka vibaya wewe, alafu pia akaweka emoji ya kucheka. Lakini pia kuna mtu anaitwa Ilham Temba 6 amesema yani una roho mbaya sana. Ameweza kuandika hivyo pia comment kupitia kwenye page ya Baba Levo. Wakati pia Bebetu Chuma ameweza kuandika huu unaingilia mapenzi ya watu, Chawa Promax, alafu pia emoji za kucheka zikaendelea kama kawa. Alafu pia mwingine anaitwa Tony Bridge akaandika acha kubania watu riziki zao, mara aendani mara asingie mkenge, tuelewe kipi sasa. Hicho ambacho pia amekiandika Tony. Watu wengine wengi ambao walishusha pia comment kwenye page ya Baba Levo. Waona maoni gani kuhusiana na hili ambalo amelifanya Harmonize, lakini pia hili ambalo amekuja kuliandika pia Baba Levo kupitia page yake ya Instagram? Basi tuandikie hapo chini, alafu day one sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Snad Junior, hii hapa ni Active Media. Usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Active Media so as you can be the first one kulike, kushare na comment kila siku.